And as you heard from the cheers on the street outside, you have full backing across the United Kingdom. And we stand with you, with Ukraine, for as long as it
Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amekutana na Waziri Mkuu wa Uingereza Sir Keir Starmer katika makazi rasmi ya Waziri Mkuu jijini London. Mkutano huu unafuatia tukio la mvutano kati ya Zelensky na Rais wa Marekani Donald Trump katika ikulu ya White House. Katika ziara yake nchini Uingereza, Zelensky alipokelewa kwa heshima kubwa, akionyesha mshikamano wa Uingereza na Ukraine katika kipindi hiki kigumu cha vita na Urusi. Waziri Mkuu Starmer alisisitiza kuwa Uingereza itaendelea kuunga mkono Ukraine katika juhudi zake za kujilinda dhidi ya uchokozi wa Urusi. Moja ya matokeo muhimu ya ziara hii ni kutiwa saini kwa makubaliano ya mkopo wa dola bilioni 3.3 kutoka Uingereza kwenda nchini Ukraine. Mkopo huu unalenga kusaidia ununuzi wa vifaa vya kijeshi na kuimarisha uwezo wa kujilinda wa Ukraine. Mpango huu unatarajiwa kufadhiliwa kupitia faida zitakazopatikana kutokana na mali za Urusi zinazozuiliwa. Ziara ya Zelensky nchini Uingereza pia inajumuisha mkutano na Mfalme Charles, hatua inayolenga kuonyesha uungwaji mkono wa kifalme wa Ukraine. Mkutano huu pia unakuja wakati ambapo viongozi wa Ulaya wanajiandaa kwa mkutano wa kilele kujadili hatua zaidi za kuunga mkono Ukraine na kujadili mustakabali wa usalama wa bara la Ulaya. Mvutano kati ya Zelensky na Trump ulitokea baada ya mazungumzo yaliyokuwa na hali ya wasiwasi, ambapo Trump na makamu wake JD Vance walimkosoa hadharani Zelensky, hali iliyosababisha kufutwa kwa mkutano wa pamoja na kusitishwa kwa makubaliano muhimu ya ushirikiano wa kiuchumi. Licha ya changamoto hizi, Zelensky anaendelea kusisitiza umuhimu wa mshikamano wa kimataifa katika kukabiliana na uchokozi wa Urusi na kuimarisha usalama wa Ukraine. Ziara yake nchini Uingereza inaonekana kama hatua muhimu katika kuimarisha uhusiano na kupata msaada unaohitajika kwa ajili ya mustakabali wa taifa lake.
Mkuu wa chuo cha The Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 7 April 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za ofa kama vile computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.